Mandja TV.
Kuma media zote zenye zilikubali wito kwa gisi tuliwaita tuongee concernant ma planification zetu vis-a-vis na hii ma élection yenye iko hapa mbele yetu ya nani ya Baraka Flava. Bon, na premièrement kwanza ndaprésenter comité yetu ya nani ya ticket numéro 2 mwi manani ma élection ya Baraka Flava. Mie mwenye niko hapa ni Smalto Mzee Babazi. En fait niko candidat président mumanani muma mwinani yetu ya Baraka Flava. Hapa tuko na Hope Espoir Malumbe ni secrétaire, na hapa tuko na nani Machine Key producteur ni chargé na suivi, na hapa tuko na Razi nani chargé na suivi, na tuko na kiongozi Silva naye ni nani ni secrétaire. En fait tutakuwa na mambo kidogo ya kuongea. Mi napase kwanza parole kwa Hope Malombe, atakuwa na kidogo ya kuongea, kisha tutaendelesha baadaye.
Shukurani sana President kwa kutupatia kauli na shukurani kwa media zetu zote zenye zilikubali mwito wa kwetu kukuja tusumulie, tuoneshe vision za kwetu na objectif zetu par rapport na nafasi yenye tuko tunatarajia tunagombea. Kwanza sisi ni vijana hapa Baraka, tunaelewa sana mambo ya art, mambo ya art mu diversité yote. Tulishafanya maprojet za mingi hapa kwetu Baraka na mu territoire ya Fizi en général. Tulishafanya zengine maprojet ku province Bukavu na Kinshasa. Alors kwa sasa gisi tuko hapa, tulipenda tukamate wakati ya kutumikia hapa kwetu. Objectif ya kwetu ni kuboresha hali ya wasanii, hali ya waartiste wote wenyewe wanaongozwa na Baraka Flava hapa kwetu Baraka. Kwa hiyo tunawaomba watu wote, wasanii, waelekteri wote, watu wote wenyewe watashiriki kwa vote, watupatie hiyo kura, itakuwa ya maana sana, sababu tuko na vision ya kupandisha kwetu, ya kutumikia kwetu na ya kuongoza vizuri. Tuko na maprojet za mingi za kufanya, promotion ya baartiste, promotion ya maart zote tofauti, soutien ya wasanii wetu hapa wa sinema, wa muziki na kadhalika. Na hiyo ni kitu ambacho tunatia focus sana. Tuliangalia siku za mingi art ya kwetu ilikuwa iko chini, wajene wengi iko na matala hapa kwetu, lakini production njo shida, management ni shida. Alors tuko na projet ya kufanya kwanza kitu kenye kitasaidia wasanii hapa. Projet ya kwanza tuko nayo ni ya kufanya studio. Tutafanya studio hapa kwetu Baraka, tutainstalle hapa isaidie wasanii ile kukuwa natoka kwenda fanyia mziki Uvira, Burundi, kurekodi kule, na waza itakuwa vema tuweke studio hapa isaidie kupromosia wasanii wetu hapa. Haitakuwa ngambo ya mziki tu na ngambo ya sinema pia na art zengine zenye ziko zinatembea hapa kwetu Baraka, tala zote zile dance tutasapoti na tutasaidia. Na waza watu wote iko témoin hapa, tulifanya hapa récemment festival ya Amani, ni mie njo nilikuwa mwakilishi, ni mie njo nilifanya ile festival hapa kwetu, nilisaidiwa na mzee Smalto Babazi na bajene ba mingi bali participer na profiter kutoa shukurani kwa sapoti ya wasanii pia kukuwa naungana na sisi na kukuwa nasaidiana kwenye makazi. Mzee Smalto ni mtu mwenye naye alikuwa alishafanya maprojet za mingi mbele, alifanya mapromotion za mashow hapa na waza watu wote wanayua. Alors shie tuko watu wenye tuko na experience sana mu domaine, na hiyo experience yetu yenye tuko nayo njo inafanya sana Tugombee hii fasi, tusaidie sanaa, Baraka Flavor art yote hapa kwetu Baraka. Naweza sitakuwa mrefu sana, niko na wenzangu nao wanaweza toa neno moja mbili kwa dakika fupi. Karibu.
Mbo, sawa sawa. Mi nadhani tunaweza patia Seke Silva naye neno ya kuongea kidogo, kwa msa njo tuendelee na vingine.
Mimi kivyangu na kufatana na uzoefu wangu wa kazi ya sinema na kazi ya art kwa jumla, nitakuwa na neno nataka niambie wasanii wote, bastare yote ya Baraka. Hii ni vision donc hii tunaita occasion à ne pas rater. Kuchagula hii comité, c'est une occasion à ne pas rater. Nasema pourquoi vision zeziko kumeza kwa sasa ya hii komite iko hapa ni vision zenye avec zitakuwa zile banaitaka asemake bongo. Mi nanza ita Smalto asemake bongo, na nadhani tulipata maintervention ya mingi, ni kusema kama sinema na art ni vitu inalomba, donc inalomba kufikiria zaidi juu ya kupromouvoir les talents, na tuko na mambo mingi, maprojet ni ya mingi ya kuleta bastare ba mingi waigizaji kufanya, donc kufanya makolabu. Donc bon, nisiseme vile niko nawaza ni vya mingi. Bref, na interpeller les stars ya Fizi Baraka, tuangalie mbele, tuangalie mbele, development iko wapi? Ile njo naweza sema parce que maeffets sitazirudilia mie tena kwa maeffets, parce que maeffets nadhani balisha sema juu ya maeffets zishafanyika. Mie seulement nasema il faut sasa tuende tupande niveau. Kazi ni kupanda niveau, kazi haiko kuishia pale kwetuko tunawaza. Donc il faut tupande niveau. Ile njo ningeambia bastari yote kwa jumla, na aussi naweza kusema les stars, tunalomba sauti zenu, mavoix zenu, parce que zitatufaire, zitatuconvaincre kwa ile idée tuko nayo tupate kuitimiza d'ensemble. Ile njo ningepasha sema kufatana na hii habari ya leo. Vraiment les stars tuelewe be tuko yemo, tuko munini. Ok, merci. Tuache fanatisme parce que batu bamingi biko mu habari za fanatisme, na ile fanatisme siku yote inaharibishaka. Tuangalie seulement occasion iko wapi na wapi tunaweza réussir makope tuko na mimi nadhani tuko na souci moya, souci yetu ni développement ya talent ya jeunesse ya territoire, en même temps ya ville ya Baraka. Pour gagner ni kuchagula muzuri njo inaweza kufanya tuna gagner ile mambo yenye tuko nayo besoin ya développement. Merci. Merci le président.
Moya venye balishaongea na mie ndakuwa na kidogo ya kugusia concernant venye balisema. Mi nadhani mnayua à quel point vingapi venye tushakafanya juu ya art yetu ya Baraka na Fizi kwa ujumla. Maévénements tushazifanya za mingi, mafestival, maaward, mashow tofauti tofauti, maconcert nini, vyote tushaka vifanya. Alors, mi nadhani mkubwa Ope ashabambia projet ya kwanza yenye iko ni ya kufanya studio moderne kwanza yenye itakuwa iko pale uniquement juu ya kupromouvoir matalents yetu ya baartiste. Na kitu ya pili tulijiconvenir tukasema kama Baraka Flava kila mwaka tunapashwa kuwa na award yetu ya kabambi yenye tunapashwa kuwa tunaifanya ile antuka iko signé. Kuanzia hii mwaka Kama mnatupatia makura Baraka Flava Décembre chaque le 25 ni date yenye tunapaswa kuwa tunayua, inapaswa kuwa nani, ni cérémonie ya remise de trophée award ya Baraka Flava. Ile kwanza ni ingine yenye iko pale, ni promesse yenye tunatia iko pale, ni projet yenye ilishakuwa pale. En plus de cela, kitu ingine nilikiona, nilikuwa mnaleta ba artiste hapa, wanakuya wanafanya événement benye biko na majina, tulikia ikala chini na comité staff tukasema hapana, prochainement tunatanza kwa nafanya ma clause musanse yenye iko tofauti. Kila artiste wote mwenye anapaswa kuwa nakuya hapa wa kutoka nje anafika hapa anapaswa kuwa anafanya ma collaboration na artiste yetu ya hapa, inatupermettre nini? Kuvendre visibilité ya artiste yetu na kuvendre matala zao. Donc pour dire que tuko na mabitu ya mingi yenye tuko tuna planifier, mais c'est à vous ya kunani ya kutupatia ile nafasi ya kutuonesha nini yenye tunakuwa tuko tuna planifier. Na kitu ingine yenye nilitaka kugusia ni kusema kama basanii tunapaswa kuwa tunaangalia mbali, juu hakuna kitu kibaya sa vile kupoteza muda. Kitu yenye natumaka basanii mingi balifanya muziki kisha mwisho wa siku bakachoka bakaacha. Inakuwa ni ile alikuwa anafanya kitu mais alikuwa hayui make, mimi naweza sema sa vile ya etete, una comprendre fulani aliimba muziki, acha na mie niende imba. Hapana, vile muziki iko kazi, na kama unayua kama muziki ni kazi, sie sasa tuko pale kuwatafutia manjia na kuwaonesha koma unapaswa pita hivi, unapaswa fanya hivi juu fikie kesho ile muziki yenye uko unafanya ianze kukulipa, na kesho kesho yake hapa tutakuwa na mabadiliko ya mingi sana. Alors ndo ile mutunge mkono. Mimi nadhani kuna bakia siku ngapi tu hapa, le 13 tutakuwa na nani na nani na vote. Na kingine kenye niko napenda ni nani niseme, mimi nakisema hapa wazi juu tuko ku media na nani ya Baraka Flava itaipata vya wanasimamia ile commission nani ya vote, ba éclaircir, ba identifier qui sont les votants. En tout cas ile kitu ba éclaircir, batuoneshe ebane nani ndo wanasemaka nini manani banani benye biko éligible ijua vya ndio babiweke wazi, babiweke clear. En tout cas banani ndo
Sio bakandida, ceux qui vont voter.
ndio ba électeur, voilà, baweke kila kitu wazi.
Électeurs.
Shie tuko hapa juu ya développement ya mwingine yetu, développement ya art yetu, développement ya muziki yetu, na shie iendelee, talent za artiste yetu zikuwe visible. Zamani hapa kulikuwa kunakuwa manani ma concert za artiste locaux hapa zilikuwa zinafanyika, mais alikuwa tena wakati ba Mr Jibu, banani ba Willy Nunda, ba Johnson balikuwa nafanya ma événement hapa, mais bila alikuwa tena unaweza pita hata hapa ma quartier ma édition kuna piga ma muziki, mais hautasikia œuvre ya hapa kwetu iko inapita hata kwa ma édition na manganda ba DJ ba nini, même hata kwa ma radio aller voir. Alors ile vitu yote tunapaswa ikalia chini, tunafaa dynamique moja yenye ko nguvu na kutakuwa différence yenye itakuwa. Alors mie neno yangu ya mwisho ni kusema kama mtuunge mkono, bote wenye watatuunga mkono habatakuwa déçus. Juu après hapa ndio tutaanza kuwaonesha sasa nini yenye tuko tunapangilia juu ya nani yetu ya Baraka Flava. Asante sana.
Asante sana. Mzee Smalto Babazi, kandideti namba 2 kwenye uchaguzi wa Baraka Flava ambao umeandaliwa. Smalto Mzee Babazi, waandishi wa habari wanajiuliza swali moja, utawezaje kuongoza wasanii ambao ni wakosa adabu, ambao wanapigaga watangazaji na kuwatukana kuwafuata mpaka makwao?
Sikiliza, sikiliza, nilianza kuwaongoza kabla sijakuwa hivi vyote vya kugombea kukuwa rais. Donc kuwaongoza sio vigeni kwangu, nimeanza kuwaongoza depuis nyuma sana.
Lakini media za Baraka ziko na hofu sana, wasanii wanapigaka watangazaji.
Ile ni kawaida.
Kawaida.
Partout ba artiste vinatokeaka, ina dépendre na gisi wewe unamukuia msanii. Ni kawaida, ausikiaki bakofi banapigaka banani makofi au yabisikiaka banapigaka makofi, c'est tout à fait normal. Ina dépendre na gisi wewe ulimukuia, ulikujaje.
Asante sana. Kwenye meza yako ya kamati tunamuona mtu wa Baraka Movie. Tangu lini Baraka Flava na Baraka Movie vikawa pamoja? Yaani unataka kutuambia kwamba Wasanii wa Baraka Movie nao wanaruhusiwa kufanya uchaguzi kwenye Baraka Flavor?
Premièrement, kwanza kitu tunapaswa tuona mu confusion, kuko batu benye abaelewi movie. Wewe si uko artiste wewe. Movie manake ya video, eh? Film ni manake ya film, si mnakoka audio na mko na visuel.
Lakini kuna kamati ya Baraka Movie.
Audio manake ya audio si manake si ndo miziki ni si ni sonorisation, pour dire que nani nini video iko amo muziki.
Video non
Lakini kwa interview yenye tulifanya juzi Tukutane TV ulisema kwamba wanastahili kuchagua ni ba artiste chanteur na ba danseur. Baraka Movie haiko eligible.
Au kuniuliza ile kesho na mie siwezi jibia juu mie siko mu conseil ya nani ya benye biko bana present ya benye banasimamia uchaguzi. Ebo ndo bakuuliza hiyo question, ebo ndo bakuulize, na ndo maana nilisema hapa batu éclaircir banani benye biko éligible kuvoter.
juriste, les juristes.
Haiko mie ndo mimi napashwa vifanya, ebo ndo na babiweke clear, babiweke wazi.
Tunabakia na une semaine juu tufanye uchaguzi. Mpaka saa hii ungali unasema maneno kama na hayo. We kama president numero D kwenye uchaguzi wenye huko nakuja, yaani kama unaandaa fujo kuliko kuandaa uchaguzi.
Mimi kuandaa fujo juu ya maneno gani?
Unaandaa fujo kwa sababu haujajua wanani wewe watakuchagua mpaka sasa.
No, ba éclaircir, batuweke wazi juu couches ziko za mingi. Kuko hata ma publication zenye nilifata ze balikuwa wanasema zamani nani Katanga na Kalunja ilikuwa bado ya kwa mu ville ya Baraka. Mais vote Katanga na Kalunja iko mu ville ya Baraka, bote batavote. Alo, sawa, hakuna shida. Ebo sasa Baraka Flavor be wanasimamia commission ndo wanapashwa définir bile vyote. Sunene kwa vile Mkongo, eh? Tunataka kuwa vote. Murundi ana droit ya kuvote. Mais Murundi anaweza kuwa alikutanua Mkongo alinani mais ana droit ya kuvote, abi mconcerne. Donc pour dire que nabo batuweke wazi, est-ce que bagospel batavote, eh? Est-ce que bamakwaya batavote? Vote ni ba musicien banaimbaka, una comprendre? Batuweke wazi, bamaelo batavote, byote batuweke wazi, batu bamakaraoke tunakuwaka nabo batu make batuoneshe kila kitu wazi. Kesho kesho yake sasa mnakuwa kusale binaanza kwe aba bataingia aba habitakuwa na sense.
Mimi naona cha maana kabla hujaita waandishi wa habari ungeenda kuuliza kamati ya uchaguzi ya maandalizi ili wewe ndio uje utuambie mambo yaliyo sahihi.
Ah, mimi navisema wazi. Mie mweye ndo muko ba médiateur ya vyote. Juu mimi nisikia onekana niko na fulani tuko tunaongea baanze sema wewe unaona benye tuko amo. Oh, photo alikuwa na ba fulani. Oh, capture alikuwa anaongea na fulani. Mimi sipendi vile. Mweye mko ba médiateur. Nabo hii message itafika, nabo batarépondre na batarépondre nabo officiellement. Vile vitatusaidia.
Tunaruhusiwa media kufika kwenye uchaguzi, maana tunahofia usalama wetu wa kupiga.
A media kufika c'est tout à fait normal. Utazuia media jua nini? Media kuna problème gani? Hapa media inapaswa fika normalement.
Benye ulitoka kusema kuhusiana na programu zenye utafanya ni vitu vyenye viko deja Baraka. Unasema kwamba utasaidia wasanii kukuwa na studio, studio ziko Baraka.
Studio professionnel. Nilifaka studio unayua.
Unasema kwamba utasaidia,
Nilikuwa na studio sikili unayua.
sijamaliza.
Mais tunawambia tutafanya studio yenye iko professionnel.
Professionnel.
Professionnel, pas home studio, studio professionnel ya nyumbani hiyo,
Kuko différence ya studio, eh? Studio na studio hapana studio yenye kwa moi mana ndio maana ni mablanketi tunapika mablanketi. Hapana studio artiste anaimba mnatoka machenga machenga, hapana. Tuko hapo studio professionnel, je dis bien professionnel.
professionnel.
Asante sana, nilikuwa sijamalizia swali yangu. Ulisema kwamba utafungula hiyo studio professionnel. Studio professionnel deja zishakuwa Baraka, kushatoka ba DJ ba kote yote. Presque ma province juu ya kuya kuproduire Baraka, me muziki ya Baraka ya nyanguka. Mpaka sasa hatu ya kuelewa ni namna gani unataka unyangue muziki wa Baraka Flavor.
Mziki kwanza tulibambia kwanza shie tutafaire vendre visibilité ya maœuvre ya artiste yetu. Ile ndo kitu elema kwanza yenye iko nani ya kabambi. Kuvendre kwanza visibilité ya maœuvre ya artiste yetu. Kuko basanii yetu hapa bale benye banavumaka haiko aseme ndo biko na matala kushinda benye tuko nabo. Mais ni question ya kuvendre muziki inafikia wapi? Unaweza imba na watu watano ndo wataisikia, wewe peko unakuwa unaipiga mwako itaenda wapi?
Nawaza ndugu, naweza kuongezea kidogo pale kusema tutafanya nini juu ya kupandisha muziki hapa. Nawaza Tutafanya kitu ya kwanza, tutafanya platform. Tutafanya platform ya wasanii wote wa hapa. Hiyo platform tutafanya itakuwa ni kusaidia wasanii. Naona wasanii wengi wako limité, wanaweza fanya muziki, wanatosha, wanafanya muziki inashinda kutembea. Alors si tutafanya platform ya kuwa nasaidia wasanii publication ya ma œuvre za kwao, itakuwa inasaidia muziki zao zinakuwa zinatembea zaidi na zinasikilikana. Kitu cha pili, tutafanya politique yetu. Politique tuko nayo itakuwa kuunganisha wasanii wa hapa na wasanii wengine wa nje, sababu muziki ukiona sasa vile politique ya Diamond Platnumz. Diamond kama alitoka Tanzania, nilikuwa ndio politiki yake ya featuring. Anapiga na wasanii wengi wa Nigeria, anapiga wa Congo,
Voilà.
Aussi show za bure Tanzania.
ilimsaidia sana, ilimsaidia sana kutoka. Alors shi tutakuwa kama ni kilalo ya wasanii wa fasi nyingine na wasanii wetu wa hapa, kukuwa nafanya ile ma connection kuwasaidia kutoka na kupanda.
Asante sana mtu wa Baraka Movie. Baraka Movie imeshindana kabisa, hata kwenye media haijawahi kuonekana. Unakuja kwenye Baraka Flavor, unatumaini kwamba huku ndio utakuja kuinua Baraka Flavor wakati Baraka Movie imeshindana huku.
Vizuri sana. Unajua kupandisha movie au art ni kitu ambacho hata watangazaji nataka nitoe kitu kidogo ambacho kanawasumbua. Art ni moja. Nikisema movie nasema music. Ni kitu kimoja.
Lakini Baraka sio moja, kuna Baraka Movie na Baraka Flavor.
Tafadhali. Tafadhali nisikilize. Umemfuata kiongozi amesema kuna siasa kufanya platform, yani umoja. Sawa? Ni kwamba tumeenda kugundua siri fulani ambazo zinajificha. Ni siri gani? Siri ni kwamba mziki pamoja na video zetu zinakuwa haziendi kwa sababu kunakuwa matatizo magumu ya kutokuelewa art ni kitu gani au sanaa ni kitu gani. Ndio maana tumeamua kusema inabidi tuwe pamoja kama walivyo Tanzania pamoja. Halafu baada ya hapo inabidi sasa kuwe collaboration kati ya Baraka au Fizi na pale Tanzania. Kukawa hivyo, naamini kuanzia video au sinema pamoja na music, hakika mtangazaji utaona mabadiliko. Maana kwa wakati huu au kwa muhula huu naamini hakuna kitakachoshindikana, mambo yatakuwa mazuri.
Smalto Mzee Babaz, utatumia nguvu gani ili wasanii wa Baraka Flavor waache kukimbia media?
Prophet, mie nilisemaka depuis juzi, unaona kama shie ni mwangaza, eh? Shie ni mwangaza wa kusensibiliser ba artiste. Juzi nilikuwa ku studio ya nani ya TKTV, nikasema kama ya même des fois tutakuwa tunaorganiser manani ma conférence débat, tunainvite batu ya ma media, tunainvite ba nani ba artiste, tunainvite ba DJ na tunainvite hata batu wengine ya manganda ma alimentation juu ya kufanya sensibilisation na kubaonesha nini, kuonesha kuelewesha artiste media iko na maana gani kwako na weye mtu wa media ifo kukuelewesha kama artiste na weye iko na muhimu gani kwako. Tunaenda juu nishafika constater sana media za mingi hapa kwetu zinajibezi sana kwa mambo ya politiki, ndo za mingi zinajibezi sana vile lakini sikiliza, hapana, lakini ifo tunafika muda kunakuwa équilibre ya même des fois bile vinakuwa na nafasi yake, sanaa nayo inakuwa na nafasi yake.
Ndio wasanii wanakimbilia.
Sanaa yetu inatupiliwa, alors shie ndo bakuikamata tunaitia nafasi. Kama nilisema juu ya mastudio, una comprendre? Ukirudia nyuma kama ulikuwa kapa Baraka de kuzamani vers ma 2016, 17, 18, 19, 20, Fizi Mpira ilikuwa na studio ya makali sana. Uliona ile studio? Uliona ile studio? Fizi Mpira ilikuwa iko hapa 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 kunani hapa kusandra, ilikuwa na studio ya danger sana. Batu wa Uvira, ba artiste balikuwa wanatoka Uvira banakia rekodi hapa. Bujumbura banakia rekodi hapa. Ye sasa juu ya nini? Eh? Sasa bile vitu tunapaswa kurudisha pouvoir yetu tulikuwa tuko nayo. Muziki ya hapa kwetu ilikuwa na kwa kushinda ya Uvira. Basi tupiga 1-0. Alors il faut turudishe.
Smalto Mzee Babazi, kwa kuandaa kuwa president wa Baraka Flavor, kuna vita ya chini chini ambayo inaendelea kwa sasa kati ya Baraka Flavor na watu ambao wanafanya mziki wa karaoke. Hapo mnatatua hilo swala namna gani?
Bon, mingi si mimi naweza sema Baraka Flava d'après mi ni structure yenye naongoza wasanii yote.
Karaoke wanasema sema Mungu watu wa playback ya muyu imba, hamwezi jichanga nabo.
Tunasema sikiliza nikwambie, Baraka Flava ni structure yenye inaongoza ba musicien, eh? Inaongoza basanii yote. Ukisoma nani statut ya Baraka Flava ndio itakupatia idée, ndio yenye itakupatia idée ya kuyua Baraka Flava iko nini. Ule mwenye anasema keno Baraka Flava iko limité kubya ma playback, manake haiko informé na Baraka Flava ni nini, aya somaka statut ya Baraka Flava. Oko bile vyote na ba artiste mingi ya Baraka Flava benyewe abayo hata ma règlement za Baraka Flava bile vyote banapaswa kuwa informé, baende na yua tuko munini, Baraka Flava ni nini. Bamingi ukiwauliza ile question habata kujibia nayo, una comprendre? Alors bile vyote tunapaswa kuwa tunavioneshana.
Kwa kumalizia, tungeomba ukosoe muhula wa President Zacha. Ukorije tu mfrazi mbili.
Kwanza mie nampongeza sana, haiko mwende kufanya senka huko unagérer ba artiste, ni kitu ya kuencourager. Alifanya kazi kwa uwezo wake na kuna muplanification zake zenye alikuwa iko nazo, akaacha madaraka. Alors mie sina kya kukosoa ama kya kuongeza, mais kitu tu yenye mimi naweza kuwaomba mtupatie nafasi, ndo mtaona na shie vitu gani yenye tutafanya ya mabadiliko. Tuko na besoin ya mabadiliko kwenye mwenzetu alishia na shie, tunaanzia pale tunafanya vingine vyenye viko utofauti.
Neno yako ya mwisho.
Munipe mavoix,
Merci sana.
munipe mavoix.
Asante sana.